Kwa maana kuna uwezekano wa kila mchungaji kuwa namba moja. Mwingine ataniambia inawezekanaje? Adeboye ni namba moja kwenye eneo lake, na Mungu amemtofautisha yeye. Ameweza kuwa na makanisa karibu 40,000 duniani ya Redeemed, lakini pia ana kivutio kingine, ni mtu ambaye anakusanya watu milioni 8 hadi 12 kwa tukio moja. Washirika wake wanakusanyika kama retreat, tunafanya retreat. Wao wanafanya kila mwezi mara moja, kila mwaka wanafanya siku kama hizi tunavyokwenda kufanya retreat 5 au wiki. Kwa hiyo wanakusanyika watu milioni 8 hadi 12. Na wanakusanyika kwenye kiwanja, wanakusanyika kwenye majengo aliyojenga, ukumbi. Watu ukifika muda wa kuita watu waje kuokoka, mwanzoni ilikuwa anaanza kuhesabu hadi 10, kwa hiyo watu wanaanza kukimbia. Watu kuokoka sio kwamba wanasema jamani, fikiri mara mbili, je ukifa leo usichezee nafasi. Hakuna, yani yeye anasema naanza kuhesabu. Ukichelewa zikafika 10 usiokoke. Umeshachelewa. Sitaki. Chezea nafasi ya kuokoka. Unataka Mungu aliyenifanya niwe hivi, Yesu anayebadilisha, basi naanza kuhesabu. Ukichelewa umekosa. 1. Watu wanaanza mbio. 2. 3. Sasa zamani kalikuwa bado ni padogo padogo. Siku hizi ni pakubwa, kilomita 3 kwa 3. 9 square kilometers. Yaani ni jengo hilo lenye urefu wa kilomita kwa 3 kwa 3. Urefu 3, upana 3, kurudi 3, 3. Hilo jengo la kilomita 3 kwa hapa ni 15 kwa 10, mita 15 kwa 10 hapa tulipo. Jaribu kufikiri kilomita 3 kwa 3. Hapa na Mbuyuni hapana. Mbuyuni ni karibu, ni mbali. Kilomita 3 sio kokote. Ni kama hapa na Winners pale. Na hata Winners ni parefu nafikiri. Kama hapa na sema panikopo pamenyoka labda hapa na Winners. Kanisa la Winners lilipo la Sarasara. Halafu urudi tena urefu huo. Nijaribu kufikiri jengo la namna hiyo. Huyo Mungu amemtukuza namna hiyo. Oyedepo yeye Mungu amemtukuza kwa namna yake. Kanisa lake la mahali pamoja watu zaidi ya 400,000 wanao, sio kwamba yule wa milioni 18, milioni 8 hadi 12 ni watu wanaokusanyika kwenye matukio, sio kanisa la mahali pamoja. Usichanganye. Kwa kanisa la mahali pamoja inaweza likawa na watu kama 30,000 40,000 hivi tu. Ila Mungu yake Mungu amemtukuza kwa namna yake. Akiwakusanya wale wote, sasa naweza akaamua wote kwamba tukipigia mtu fulani kura ashinde, wanashinda. Kwa hadi serikali inamheshimu. Makamu wa rais wa Nigeria ni mshirika wake. Akiongea wanasikiliza hadi serikali. Oyedepo yeye watu 400,000 kanisani, kanisa la mahali pamoja zaidi. Hiyo ni statistics za mwaka juzi, mwaka jana. Lakini kanisa lina uwezo wa kukalisha watu 50,000. Alikuwa anashikilia rekodi ya jengo la kuabudia kubwa kuliko yote duniani, jengo rasmi la kuabudia ambalo yani limekamilika. Ukiweka misikiti yote watu 50,000 ndio jengo kubwa. Alikuwa anashikilia hiyo rekodi. Imevunjwa mwaka jana mwezi wa 12 na mtoto wake mwingine anaitwa Dr. Paul Enenche, ambaye la kwake linakalisha watu 100,000 kwa wakati mmoja. Yaani waliokaa kwenye viti 100,000. Kama shilingi unavyohesabu shilingi 1 2 3 hadi shilingi 100,000. Sasa ni roho ya mtu, roho 1 2 3 hadi roho 100,000. Kwa hiyo alikuwa anafanya ibada 8 kwa watu 400,000, ibada 8. Huyu ibada moja watu, kwa hiyo akifanya 4 watu 400,000. Yaani maana yake unaweza kuona kila mmoja ni mkubwa. Kufanikiwa kwa Adeboye akumfanya Oyedepo asifanikiwe. Kufanikiwa kwa Oyedepo akumzuii Enenche, Enenche amzuie Ibiyeomie asio Ibiyeomie. Na wachungaji wote walioko, Pastor Chris na yeye kwa namna yake. Kwa unaweza kuona kila mmoja ni namba moja. Sio unaweza kupata concept. Kwa hiyo ukasema hivi tukiwa waimbaji wote namba moja, swala la msingi. Upendo Nkone anamzuiaje Christina Shusho? Christina Shusho anamzuiaje Martha Baraka au Martha Mwaipaja sijui nani? Sio umepata point yangu? Kila mmoja ukiwa mwaminifu na ukamwamini Mungu, kuna upako wa kuwa namba good. Hilo ndio jambo ambalo nataka niliingize kwenye moyo wako. Usije ukasema jamani sasa itakuwaje? No, watu wengine tunawaheshimu, tunawapenda wanaofanya vitu kama vya kwetu. Lakini hakuna mtu anaweza kufanya kama wewe kwa sababu hakuna anayefikiri kama wewe. Yaani hata kama ni wachungaji, hakuna mchungaji anayefikiri kama mimi. Kuna wachungaji ambao wamefikiria sasa hivi ibada zao zimeshaisha, wako nyumbani. Mimi ya kwangu ndio inaendelea. Kwa sababu kwa shida iko wapi? Hatufanani. Yaani Yesu ni yule yule, Biblia ni ile, lakini hatufanani. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi kuwa kwangu namba moja kutamzuia mwingine asiwe namba moja, si uongo.
Ndivyo ilivyo hata kwenye biashara. Wewe kuuza kwako viatu mpaka ukawa mfanyabiashara namba moja wa viatu, ukawapita kina Vunja Bei. Kuna uzuiaje wanayouza magauni ya harusi? Kwanza kuna watu wana matatizo tu ya kufikiri. Kila mtu akiwa mfanyabiashara, nani atakuwa mwajiriwa? Sikiliza wewe, kuna neema ya kila mmoja kung'aa kwenye jambo. Hiyo neema iko juu yako mchana wa leo.
Amen.
Sasa maandiko yanatuambia kwenye Isaya 60:1-4. Isaya 60:1-4. Ondoka uangaze. Sio kwa kuwa nuru yako itakuja. Eh? Ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Mungu umekuzukia. Nisikilize, hawa wa Agano la Kale nuru ilikuwa inakuja mara moja moja. No, kwa hiyo kushaini kwako, kuinuka kwako, kufanikiwa kwako. Kiingereza kinasema arise and shine. Yaani inuka na ung'ae. Ndio iliyopaswa kuandikwa Kiswahili hivi. Sasa Kiingereza Kiswahili kinasema ondoka uangaze. Kiswahili kinasema, Kiingereza kinasema inuka ung'ae. Inuka uonekane. Inuka uanze kuonesha utofauti, uwe tofauti. Inuka uwe namba moja. Kwa lugha nyepesi. Sababu ya kuwa namba moja, nuru imekuja. Sasa sisi ni tofauti. Yesu ambaye ni nuru anakaa ndani yetu.
Mm.
Sawa?
Mm.
Lakini kama haitoshi, ametufanya sisi wenyewe kuwa good.
Nuru.
Kwa sasa ile nuru ambayo ilikuwa ikija inawafanya watu wang'ae, waangaze, waonekane, watu waanze kuwakimbilia. Ukiendelea mstari wa pili anasema tazama giza litafunika watu, giza kuu litafunika kabila za watu.
Mm.
Alafu anasema tazama watu wanakujia, wanaifuata nuru.
Mm.
Kwa maana yake hata ile nguvu ya kuwaleta watu wenye mafanikio, wenye baraka kwenye maisha yako, ambayo ilikuwa kwa inakuja mara moja moja, hawaruhusi kuondoka, hawaruhusi kuinuka mpaka nuru imefika. Sisi hiyo nuru iliyokuwa inawainua inakaa kwetu tayari. Tangu ulipookoka Yesu uliyempokea ni nuru. Hiyo nuru inayoinua watu kwenye Isaya inasababisha wafalme waajie, inasababisha wenye mali na vitu wawajie, watu wakusanyane, waitane kwa ajili yao. Hiyo nuru sasa wewe unatembea nayo. Sasa unataka kuniambia nini? Kuna mtu ambaye huwezi kuongea naye biashara akakusikiliza? Kuna mtu ambaye unaweza ukapeleka idea yako akakataa kutoa hela? Kama nuru hiyo iliyokuwa inakuja mara moja moja ilikuwa inabadilisha maisha ya watu. Ukiendelea mstari wa kwanza hadi hiyo, ukiendelea hata hadi wa 11 unaona Biblia inasema hadi wafalme wataijia nuru yako, wataujia mwangaza kupambazuka kwako. Wanakuja, wanakusanyana. Yaani maana yake inapaswa ifike hatua kumbe hata bila kuhangaika kanisa leo linajaa.
Amen.
Mm.
Na kuanzia hii ndo tutatembea nayo kuanzia sasa.
Amen.
Tutakuwa tunahubiri kwa sababu ni wajibu, ole wangu nisipohubiri. Lakini wakati washirika watakuwa wanakuja wenyewe.
Mm.
Yes. Amen.
Mtu akija tu amesindikiza mtu anabaki. Hivyo hivyo. Wanakuja wanabaki. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani. Maandiko yanasema angalia, wote wanatazama, wanakujia, wanakusanyana.
Sawa.
Kumbe sihitaji kukusanya hata washirika.
Yes.
Na wewe upate kukusanya wateja. Wateja wanapaswa kukusanyana. Unamuuzia mmoja anaita 10.
Amen.
10 wanaita wenzao. Ndivyo inavyotakiwa kuwa.
Mm.
Hiyo neema iko juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Narudia tena, hiyo neema iko juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Nuru inapaswa kuvuta. Na hiyo nuru inakaa wapi? Ndani yako tangu ulipookoka. Si umeona?
Mm.
Kingine sasa, nimesema bidhaa ya kwanza duniani ni nuru, na hiyo nuru tayari unayo na wewe mwenyewe umegeuzwa kuwa good.
Nuru.
Hiyo ni sababu ya kwa nini uwe namba moja. Yaani kwa nini sio muujiza wewe kung'aa? Kwa nini sio muujiza wewe kuwa juu? Kwa nini sio muujiza kwenye jambo lolote utakalofanya kuwa kinara? Kwa nini sio muujiza? Cha kwanza ni kwa sababu Yesu uliyempokea ni nuru. Na huyu nuru ndio ambaye wanafanya watu wakufuate, watu wakutafute, wakuletee mali, wakuletee resources. Sawa?
Mm.
Jambo la pili, kila aliyeokoka hatima yake ni kuwa juu tu. Kila aliyeokoka hatima yake ni kuwa juu tu.
Two.
Weka neno tu usawa. Kwa kusema kuwa juu, mtu anaweza akaja akaedit kuwa juu na chini. Weka tu. Ndio maana hata kwenye zile cheki za benki nimeweka shilingi 50,000 tu. Lazima weke na tu. Sasa na wewe weka tu. Biblia haikosei inaposema tu. Acha nikudhibitie, Mungu anasema mtu wa kwake anapaswa kuwa juu tu. Tu. Akiweka tu usipunguze tu, usipunguze tu na tu imo. Haya. Kumbukumbu la Torati 28. Yaani mshirika ABC akiwa average. Sijui atanieleza nini kabla hata ya shetani na Mungu.
Unafika mbinguni wanakuambia Mary simama utoe hesabu. Unakuja unaniambia unajua Mungu nashukuru sikutenda dhambi. Eko safi. Alafu nilikuwa napata mahitaji sawa. Kingine ni hayo tu, shika viboko. Naomba Mungu kiboko. Kabla wewe hujaendelea naomba nikusaidie kazi. Mimi ndo nilikuwa mchungaji wake, naomba niendelee na hukuchunga. Shirika mjinga. Shirika wa ABC unakuwa huna matokeo. Yeah, of course haipo. Si nimeshasema haiwezekani. Lakini na maana yake naweka msisitizo. Usije ukafanya kosa. Wewe ufanana mshirika wa kanisa lolote.
Amen.
Yaani tunaheshima kanisa yote ni ya Bwana. Amen, amen, amen milele. Lakini wewe sisi ni gumzo.
Mm.
Lazima tuseme. Lazima tuseme. Unajua hata viungo vyote ni vya Mungu, eh? Lakini sio kila kiungo kina heshima. Mwili wa Kristo una viungo vingi. Sio kila kitu ni jicho. Kuna viungo vyenye heshima na visivyo. Ni andiko nimesema. Sisi ni kiungo chenye heshima ise. We. Hatuwezi kufanana na kanisa lolote. Hapana. Hakuna. Yaani kwa lugha nyepesi hata Winners sio sisi. Ingawa najifunza Winners. Kwa maana nikiwa kama Winners ni bora ningekuwa mchungaji tu nikachukua tawi. Yaani maana kama nitakuwa kama Winners, ni bora tu ningeomba tu nikawa naomba mimi niendeleze tawi la Winners Kinzudi. Umeelewa point yangu?
Mm.
Kwa sababu kulikuwa na haja gani sasa ya kuongeza idadi ya majina ya makanisa? Nikiwa kama TAG au EAGT nilikuwa nafanya nini? Si niendeleze tu TAG kwa speed. Kabisa kwa upendo, kwa sababu lengo ni kuvuna roho za watu. Kwa hiyo kwa nini niongeze majina tu? Majina ya nini? Jina lina faida gani? Lengo ni roho za watu. Kwa hiyo ni bora ningechukua tu brand tena ambayo imeshajulikana ili maisha yawe mepesi. Nachukua tu naomba ninakwenda kusoma na kuwa mchungaji wa KKT rasmi niliyesomea. Alafu napeleka huu moto. Unaonaje? Si mambo yangekuwa mazuri? Sasa lakini kwa sababu sisi sio yeyote. Ndio maana nakwambia mshirika, ukija hapa na ukaleta habari zako siwezi nikakuelewa. Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Tuanze na mstari wa kwanza. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa sawa, kutunza na kufanya sawa hii leo. Ndipo Bwana Mungu wako atafanyaje jamani? Atakapokutukuza, sio chini, wapi? Juu. Sikiliza, hatima ya mtu ambaye anatembea na Mungu kwa uaminifu. Na ndio maana kati ya sababu kwa nini tumefundisha mapema na kati ya vitu tunavyozingatia hapa utakatifu, ni kwa sababu utakatifu unakuweka mahali ambako haufanani na mtu yeyote, hata kama naye anaita Yesu Yesu. Kwa sababu sio kila mtaye Bwana ni wa kwake, si kila niitaye Bwana Bwana. Wengine siwajui. Kwa hiyo lengo la utakatifu la kwanza, kwa nini tunakusisitiza utakatifu? Ni ili utembee kwenye mapenzi ya Mungu, yaani kwenye njia ya Mungu mapema. Na ukisha anza kuishi maisha matakatifu kwa dhati, kwa kuamua, automatic destiny yako, hatima yako, sio tu kuwa juu ya watu, ni kuwa juu ya mataifa. Unajua mataifa ni tofauti na watu, ila ndani ya mataifa kuna watu. Sasa jaribu kufikiri, Mungu alisema atawaweka watu kuwa juu ya, ndipo Bwana atakapokutukuza juu ya mataifa, sio atakapokutukuza katika mataifa, juu. Kwa mataifa, yani maanake kuna malengo ya Mungu kiukweli ni kwamba mtu ambaye anatembea naye anaheshimu neno lake ambalo ndio sauti yake. Ameamua kujikana hata kama kwa muda huo anaonekana wa kawaida. Lengo la Mungu ni kwamba ifike mahali uzidi baadhi ya nchi. Kama unaweza ukazidi nchi, vipi kuzidi watu ambao tayari wanaonekana na biashara, wana gari 4, wana nyumba 3 za kupangisha, au si ndo kabisa ni asubuhi? Shida ni kwamba tuliamini neno la Mungu. Tungesema kwamba pepo amelipuka hapo kwa jina la Yesu atatoka, atoke, atatoka kwa jina la Yesu anatoka. Unaona, umesikia kwamba kwa jina langu mtatoa pepo, umeliamini. Ila tukija hapa kuwa juu ya mataifa, jamani, mataifa. Sikiliza, amini neno la Mungu kama lilivyo. Amini tu. Unajua kuna kazi kwenye kuamini neno la Mungu, hasa linapokuwa inaonekana halifanani na mazingira yako. Ndio maana Mariamu aliwaambia wanafunzi wa Yesu, akamwambia lolote atakalowaambia fanyeni, kwa sababu vitu vya Mungu vinakuwa ni ujinga, yani havifanani na mazingira.